Katika kundi la kwanza ambalo napenda kulitahadharisha na nyinyi mlisikie na mlielewe, kundi la watu wanaofahamika kwa jina la al-Khawarij, Makhawarij. Makhawarij ni akina nani? Ni qaumun yakhrujuna ala ta'ati ulati al-umur, ni watu wenye kutoka katika taa na usikivu wa watawala. Hawakubaliani na suala la kuwatii watawala. Wana bidaa zao, wana mambo mengi ambayo wameyazua katika dini. Miongoni mwa hayo ni kudai kwao kwamba dini haiwezi kusimama, haiwezi kunyooka mpaka sisi tupigane, tuingie katika jihadi, na kwamba sisi hatujaishika dini ya sawa. Midhali sisi hatuna viongozi, hatuna maamiri, kadhalika hatuna watu ambao wanaweza kutusimamia katika jihadi. Kwa hiyo wakati huo sisi tunaambiwa kwamba dini hii haijanyooka bado, na kwamba watu wote pengine sisi tunazungumza maneno kama haya tunahesabika kwamba ni makafiri, bado hatujasilimu. Ni kundi ovu, ni kundi baya. Kundi ovu ni kundi baya. Kadhalika kundi hili kuna misingi yao ambayo wapo nayo wenyewe. Misingi ya kwanza kama tulivyohitaji, kukataa suala la utiifu na kuwasikiliza viongozi na watawala. Na kwa sababu wao wanahesabu kwamba hakuna daula ya Kiislamu katika hizi nchi zetu, wanasema hakuna daula ya Kiislamu, kwa maana hiyo hakuna kiongozi, na kwamba hapaswi mtu yote kutiiwa na kusikilizwa, hali ya kuwa sisi Qur'ani inatuambia atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Allah na mumtii mtume na wale wenye mamlaka miongoni mwenu. Wanawachuoni wanatafsiri ulil amri minkum, wanasema al-ulama wal umarau, ni wanawavyoni kadhalika wale watawala viongozi, ndio ambao wamekusudiwa hapa na Allah tabaraka taala kwamba tuwasikilize na tuwatii hawa. Lakini wanavunja misingi hii ambayo imetajwa katika Qur'an ya kuwasikiliza na kuwatii viongozi katika yale wanayotuamrisha ambayo si maasi, ni mambo tu ya kheri, pengine mara nyingine ni mambo mazuri, na pengine ni mambo ya utaratibu kwamba fanyeni hivi hivi, msifanye. Lakini wakauvunja msingi huu kwa makusudi, na wanawaamrisha watu wao kwamba wasiwasikilize viongozi na watawala. Kundi la pili, leo tutatosheka na makundi haya mawili. Kundi la pili ni kundi katika watu wa bid'a ambao wamezusha katika dini, ni al-Hajawira. Nadhani itakuwa mmeshawahi kuwasikia al-Hajawira. Man humul Hajawira? Ni akina nani hawa al-Hajawira? Ni qaumun yata'assabuna lisheikh Abi Abdurrahman Yahya al-Hajuri, ni watu wenye kung'ang'ana na rai na fikra na misimamo ya shekhe anayefahamika kwa jina la Abu Abdurrahman Yahya al-Hajuri wa huko Yamani huko. Lakini hawa watu wapo katika miji yetu pia, tupo nao, na muonekano wao ni kama vile tunavyoonekana sisi katika mavazi, kadhalika katika muonekano wa kimaumbile, kwa maana wanafuga ndevu kama walivyokuwa shababi tuna wao, hawaburuzi nguo, lakini wana mambo mazito wako nayo, wameyachukua kutoka kwa shekhe wao. Kwa sisi Waislamu lazima tuelewe Ahlus Sunnati wal Jamaa, sisi tunaofuata manhaji salaf lazima tuelewe kwamba tupo kinyume na watu hawa. Miongoni mwa mambo yanayotufanya tuwe nao kinyume, jambo la kwanza ni ibtida'uhum fi din, kuzua kwao katika dini. Jambo hili la kwanza linatufanya tuwe nao kinyume kwa sababu ya kuzua katika dini. Haya, jambo gani hilo ambalo wamelizua katika dini? Jambo la kwanza katika yale yalikuwa makubwa, jambo la kwanza, qauluhum, ni kauli yao. Hii ni kauli ya shekhe wao wakaibeba na wao, kauli yao waliposema anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam akhtaa fi wasaili da'wa, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekosea katika njia za kufikisha dawa.
Katika bid'a walizokuwa nazo ni kusema kwao Mtume sallallahu alaihi wasallama amekosea katika njia za kufikisha dawa. Watakutajia hapo mambo yaliyokuwa mengi, sijui mlango wa jitihadi na kadha na kadha, lakini hii ni bid'a. Ukitaka kujua kwamba hii ni bid'a, hakuna sahaba aliyewahi kuzungumza maneno haya ya utovu wa nidhamu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kujua kwamba hii ni bid'a, hakuna mwana wa chuoni yoyote wa Kiislamu, sio wa kale, sio wa zama hizi, aliyezungumza kwa kinywa chake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea, licha ya sijui katika wasaili sijui, yani kuzungumza tu kwamba Mtume amekosea katika dini, ambayo hao wanasema katika wasaili dawa, njia za dawa, maana katika dini, mambo ambayo lazima apate wahi kutoka kwa Allah, anasema amekosea pia. Dalili, sisi tunatoa dalili katika Qur'ani, wama yantiqu anil hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallama hazungumzi kwa matashi ya nafsi yake. Sijui kadha jitihadi, anamwambia umetaka hii ndiyo dalili, haujataka hii ndiyo dalili. Hatuna dalili nyingine zaidi ya Qur'ani. Tutatoa dalili katika Qur'ani, katika sunna za Mtume sallama na ufahamu wa masahaba, na hivyo ndivyo walivyoelewa masahaba, walivyoelewa hivyo. Na ndio maana hakuna katika sahaba hata mmoja alisema kwamba Mtume kakosea baada ya kuwa ameelewa Qur'ani, ndio inavyosema hivyo. Kwa hiyo watu kama hawa wapo katika miji yetu, kadhalika wanatoa juhudi za uongo na ukweli kujitahidi kutembea katika baadhi ya vituo, tembea katika baadhi ya vituo, wanazunguka huku na kule. Lakini sisi Waislamu wenye kufuata manhaji salaf lazima tuelewe kwamba hawa ni wazushi katika dini na sisi haifai kushirikiana nao mpaka pale watakapokuja kusema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hajakosea katika wahi, ambao ni njia za dawa zile, wahi, jambo ambalo linahitajia wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na hakukosea Mtume salama katika njia hizo za dawa. Wamebainisha wanawachuoni, wameeleweka. Kwa hiyo hawa wanataasab, wanang'ang'ana na fikra na rai za shekhe wao, wanang'ang'ana na fikra na rai za shekhe wao na kuona kwamba bila ya kufanya hivyo watakuwa wanamkosea adabu shekhe wao. Kwa huku Tanzania hajapata mtu wa kumtetea, na sisi ndio tunazungumza mambo kama haya. Wasiposimama wao kuyazungumza, shekhe wao kule walikosoma hatopata mtu wa kumtetea huku Tanzania. Kwa hiyo ndio ukaona wanazunguka wanazunguka, lakini sisi hilo tunaliona katika juhudi ambazo zilizopotea. Alipoambiwa Mtume sallama na Allah tabaraka wa taala, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, waambie hao Mtume, je, tusikuambieni juu ya wale ambao waliokula hasara katika matendo? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Tusikuambieni juu ya wale ambao waliokula hasara katika matendo, tusikuambieni juu ya wale ambao zimepotea bure juhudi zao katika maisha ya dunia, ni wale ambao wenye kudhania yale wanayoyafanya kwamba ni mazuri. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, na hali ya kuwa wao wanadhani yale wanayoyafanya kuwa ni mazuri. Ndio hao, mfano wa hao zimepotea bure juhudi zao katika maisha ya dunia, na hali ya kuwa yale wanayoyafanya ni mambo mabaya. Kwa wakizunguka huko mitaani, katika misikiti huko wakizunguka, kazi yao kubwa ni kuwaambia Waislamu kwamba Mtume kakosea na shekhe wao hajakosea. Mtume kakosea na shekhe wao hajafanya nini? Hajakosea. Shekhe wao anasemaje? Shekhe wao anasema Mtume kakosea. Kwa hiyo wao wanapita kutangaza kwamba Mtume amekosea na shekhe wao hajafanya nini? Hajakosea. Wakati aliyesema kwamba Mtume kakosea katika njia za dawa ni shekhe wao. Kwa hiyo juhudi zote za kuzunguka huko ni kuhami maneno ya shekhe na kumdondosha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya hatari waliokuwa nayo. Lakini jambo la pili, kwa nini sisi tunawatenga na kuwaweka mbali watu hawa na mfano wa watu kama hawa? Ni kwa sababu ya kuzua kwao pia katika dini. Ni kwa sababu ya kuzua kwao katika dini.
Ni bid'a gani hiyo nyingine? Ni kusema kwao anna Uthmana, ya kwamba Uthman ibtadaa al-adhana al-thaniya fi yawm al-jum'a, kwamba Uthman ndiye aliyezua adhana ya pili siku ya Ijumaa. Amefanya bid'a Uthman kwa kuzua adhana ya pili siku ya Ijumaa. Maneno haya ni kumwambia kwamba sahaba huyu mtukufu aliyeozeshwa mabinti wawili wa Bwana Mtume sallama ya kwamba ni mtu wa bid'a. Kwa kauli zao hizi, na zipo nyingi, hapa nataja baadhi kwa sababu ya ikhtisar, ili nyinyi Waislamu hapa muelewe kwamba hata siku yote umempokea mtu kama huyu anakuambia naweza akakwambia haraka, kwa sababu katika njia zao ni kuficha haya mpaka uwe katika wao. Ukiwa katika wao atakwambia haya. Sasa hivi atakusiganisha na mashekhe, akwambia wale mashekhe ni watu wa mataasisi na ala. Sasa unataka watu wasitambulike kiserikali? Hii ni nchi, sio kijiji na wala sio nyumba ya mtu. Hii ni nchi, lazima watu wakae kiserikali, watambulike kwamba lazima usajiliwe, una kituo, kituo chako kijulikane kiserikali, lazima ujulikane. Hapa sio kijiji kwamba unaweza ukakaa hivi basi unakaa unavyotaka wewe. Hapana. Na kama utataka hivyo watakuja kukufungia, kwa sababu unazungumza maudhui zingine zinawalenga watu. Umepata wapi kibali cha kuzungumza kuwazungumza watu, lakini unazungumza kwa sura ya dini? Umeruhusiwa katika mfumo huo, na ndio maana ukapatikana usajili. Sasa watakuja tu kuambia haraka haraka tu, unajua wale wanataasisi wamefanya nini, wamezua nini, lakini wamesahau wao ndio ambao wanaitetea kauli ya shekhe wao, wanasema kwamba mtume amezua katika dini. Kuna bidaa kubwa kuliko hiyo? Yaani wewe unasema kwamba mtume sallama awe amekosea katika dini, alafu wewe uonekane kwamba una afadhali kuliko sisi kwenda kujisajili kule tutambulike kiserikali. Na hii sio kijiji, hii ni nchi, ina taratibu zake. Hauwezi ukaweka mkusanyiko wa watu kama hapa bila wakuelewe wewe nani kwanza una mamlaka hayo. Lazima utambulike, ndio lazima wakuelewe, wakujue. Na sisi hatuabudu taasisi, sisi hatuabudu taasisi. Na yale makaratasi tu ya kutambulika yapo huko nyumbani, pengine yamefungiwa huko, yanakaribia hata kula na mchu, wala hatuna time nayo. Maadamu wamesajili kule, majina yetu yapo kule, hatuna shida nayo. Haya, utakuja utazungumza hilo kwamba hilo ni kubwa zaidi kuliko nyinyi mnasema kwamba mtume kakosea katika dini. Sasa watu kama hawa, ndugu zangu, mnatakiwa muelewe na muwajue. Naona mambo mengi, lakini sisi hatujaja kuwaambia yale yote. Tunawaambia haya machache, na kila kundi ukipata wasa atakuja kuwaambia wana haya haya, ili muelewe tu. Kadhalika mjitahidi pia kukaa darasani kusoma, kwa sababu dini yetu hii bila kusoma, wenye kudalalia watu kuwadalalia wengine katika dini wapo wengi. Na sisi hatukusudii kuzitetea nafsi zetu, sababu sisi tupo radhi tuchafuke, tukanwe, lakini dini hii ibaki iwe salama, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona sisi wakati huu tupo hai na tuna maarifa kidogo katika dini. Sisi hatuna shida ututukane, utukebehe, hizo hatuogopi hilo, lakini tunachotaka dini ya Allah itakate, iwe safi, njia zote zisafishwe, kama kuna mambo yaondoshwe. Sisi wenyewe tuna madhaifu yetu mengi, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana msamaha. Na wala sisi hatuoni kwamba tunapofanya hivi basi ndio tumetakata zaidi. Hapana, tunaitakasa dini, lakini wenyewe tuna udhaifu. Tunamlilia Allah kwa sababu ya madhaifu yetu, na tunamuomba Allah warudishe wote waliokuwa nje ya haki. Na tuseme hivi kwa sababu ya ujasiri, pengine sisi ndio tumeipatia sana haki. Hapana, tumetaja hapa katika asilimia kubwa wengi wetu kwa katika kiza, lakini Allah ametuonesha hiki kidogo ni katika hali ya kumhimidi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuru sana, na wala sio kwa ujanja na akili zetu. Kwani ni wangapi, ni maelfu ya wangapi mpaka sasa hivi huu muda kama huu pengine katika miji yetu hawapo. Wengine wapo wanaandaa huko sasa mambo kwenda kwenye ushirikina, na wengine kabisa wapo katika shirki, wengine wanaingia katika dhambi fulani. Muda huu ambao sipo katika khairi kama hii, na sio kwa ujanja wetu. Kwa hiyo tunapopata fursa ya kutaja baadhi ya mambo kama haya, ndugu zangu, yatakiwa tuyapokee kwa moyo mmoja, kwa sababu maneno ya Mtume salama hajakosea kwamba hii dini itafika wakati mtaona ikhtilafu nyingi, kila mmoja anasema lake. Sisi dawa yetu ni kurejea kwenye mafunzo yake tu. Umetaka tutarejea, Haujataka tutarejea hapo hapo katika mafundisho ya Mtume. Sawa sawa, utayabeza, utayacheka. Pengine tukisoma hadithi hapo unaweza kukucheka. Ah, wewe hadithi gani umepita na ndio utake. Hivyo hivyo tutasoma hadithi, haujataka tutaisoma hadithi hiyo hiyo. Umetaka tutaisoma aya, haujataka tutaisoma aya hiyo hiyo. Wama yantiqu anil hawa. Haya, wewe unasemaje? Ah, amekosea. Tunakwambia Allah anasema hatamki kwa matashi ya nafsi yake jambo linalohusu dini. Umetaka tutaisoma aya hiyo hiyo, haujataka tutaisoma hiyo hiyo. Na wanawachuoni wameelewa hizo aya, na ndio maana hawajasubutu katika tukio lolote lile kumsingizia kwamba mtume amekosea, baada ya kuwa wamezielewa hizi aya. Na tunachukua ule ufahamu wao kuanzia kwa masahaba mpaka katika wanawachuoni waliokuja katika zama zetu. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kufuata na sio kuzua. Twaifuata Qur'ani, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa masahaba, ndiyo dini. Na sisi hatuogopi kuchafuka sisi binafsi. Watokee watu 10,000 wao wanatutukana tu kila siku, hatuogopi. Lakini sisi tunaogopea hii dini ya Allah itiwe matope, na hali ya kuwa sisi tuna maarifa, sehemu katika maarifa Allah ametujalia, pamoja na udhaifu tuliokuwa nao, lakini tutaihami hii dini kuhakikisha kwamba usafi wote umepatikana na uchafu wote umekaa pembeni. Hilo ndilo tutakalolifanya. Hawe nani, hawe shekhe gani, maadamu ni shekhe gani, lakini tabainishiwa kwamba Qur'an inasema hivi, wewe una maneno yako unasema vipi? Ah, hivyo basi tunakuacha na maneno yako, sisi tunashika Qur'ani. La sivyo, ndugu zangu, wenye kuzungumza katika dini na wapotevu wapo wengi katika zama zetu. Tujitahidi kurudi kwa mashekhe, tuwasikilize na tusome kwao, tusikilize durusi zao, na tujitahidi kuwa wanyenyekevu katika kukaa darasani. Tusijikweze tukaacha kukaa darasani. Madhara yake ni kwamba sisi tutabeba madude hayaeleweki huko nje. Mambo yameharibika, mambo yashakuwa mengi katika jamii. Sasa tutakapoacha kukimbia, tutakapokimbia vikao kama hivi vya kheri na kukaa darasani, madhara yake tutayabeba mambo ambayo hatutosalimika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa ufupi wa maneno haya, pamoja na kwamba nimerefusha kidogo, basi mimi naomba niishie hapa, na Allah subhanahu wa ta'ala akitufanyia wepesi katika siku zingine tutakuja kuongezea na kuzungumza mengi zaidi insha Allahu taala. Lakini tunaomba tu kwamba msituchoke, sisi ni ndugu zenu na tumejitolea kwa kazi hii ya dawa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na tupo tayari muda wowote kwa jambo lolote na changamoto yoyote. Kwa hiyo ndugu zetu, tunaomba muwe na subira tu, tutakapokuwa tunakuja basi muwe tayari katika kutusikiliza. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.